Ni bingwa. Asante kwa kutushikilia, wanabodaboda tumefurahia. Kulala kwangu bodaboda, kusoma kwangu bodaboda, maisha yangu yote bodaboda, yako 10 tamatisha. Na habari twasikia kila tunapokwenda. Kaa ndani usitoke, serikalini mama tulia. Maendeleo tunyagulie, wanaokusema usijali. Embu ikisonga mbele, wote watatulia. Oh, na ningesahau, karibu sana our DP Dr. Kithure Kindiki. Uncle Abraham, karibu sana Embu. Nikikuwa mkubwa, nitataka kukua kama gavana wetu, niketi karibu na wewe. Asanteni.
Wapi makofi mazuri ya huyo msichana mdogo? Tupigeni makofi mazuri kabisa. Maisha yake bodaboda, kulala bodaboda, all around her amesema ni bodaboda. So we appreciate the boda boda sector in the entire country and of course Embu County.
Asante, asante sana.
Asante.
We may now proceed, and as we proceed, allow me to invite the Director Youth to join this group. Oh, wow. Wow. Wow, pigieni His Excellency makofi mazuri. Asante sana. Hiyo ni kutuonyesha wewe ni baba, wewe unatujali, wewe unatupenda. Asante sana. I request the Director Youth to join this group. She has been very instrumental in this. I know Waziri is coming. Director for Youth, Director Rehema, we've worked very closely together with the entire team. And at this juncture, Your Excellency, allow me with a lot of humility to welcome. Okay, DJ kidogo, His Excellency anapomalizia. DJ kidogo. Ako kwa ugwatia mere Gavana Mbarire Mwarwa Njagi atongorie Embu ikare wega. Tunangoja His Excellency amalizane na mtoto, tumuombe akuje hapa.
DJ Ameto.
Makũria kũu kwaugwo atĩa mere kahinda nĩ gaka. Makũria kũu kwaugwo atĩa mere kahinda nĩ gaka. Cicĩrĩ Mbarire Marwa Njagi atongorie Embu ĩkare wega. Cicĩrĩ Mbarire Marwa Njagi atongorie Embu ĩkare wega. Makũria kũu kwaugwo atĩa mere kahinda nĩ gaka. Makũria kũu kwaugwo atĩa mere.
Wow, DJ, DJ, now ningeomba kwa heshima kubwa tusimame. Ninamuomba naibu wa rais kindly, Your Excellency and Your Excellency the Governor, to kindly join this team so that you may help us, the Boda Boda people and the youth empowerment docket, to launch the strategic plan that we've just presented to you good people. Asante sana Your Excellency, tunakupenda sana. Sisi kama vijana wa Embu, sisi kama watu wa boda boda tunakupenda sana. So I request
Booklet.
So now, Your Excellency, that is the strategic plan that we've just presented. The office that you just commissioned is one of the pillars. The system that you just saw in the office is one another pillar. We also have the Border Afya na Karinda. We also have the Go Green in line with the President's manifesto and also the Governor of Embu County. We have the Boda Boda Talanta, Your Excellency, and also we want to sensitize our people on the electric motorbike. So, Your Excellency, ninaomba kwa heshima kubwa, ninaomba kwa heshima kubwa, hold your book looking, yes, thank you, Your Excellency. Mpigieni makofi mazuri, anaelewana na sisi maGen Z. So ninaomba, Your Excellency, in count of 1, 2, 3, mtainua hizo vitabu and then mtaona muujiza hapo mbele yenu na msitoroke. We are peaceful people. Aya, good people, boda boda power. Boda boda power. In 1, 2, 3, 4. Woo! We now say and celebrate that the strategic plan 2024-2025 is officially launched. Boda boda power. Boda boda power. Boda boda power. Kamutarenge miana korwa kweri. Ugereriai, ugereriai renge.
DJ, tupe wimbo chini kwa chini.
DJ, DJ. Wimbo ya boda boda DJ.
Hii ni ngoma ya watu wa ati.
Boda boda, vijana wa boda boda na wazee wa boda boda.
Heshimu watu wa bodaboda, heshimu watu wa bodaboda, heshimu watu wa bodaboda, heshimu watu wa bodaboda.
Tuheshimu watu wa boda boda, tuheshimu watu wa boda boda, tuheshimu watu wa boda boda, tuheshimu watu wa boda boda.
Bodaboda ni kazi kama zingine, nasema ukweli, nani anipinge? Madereva boda ni watu kasisi, wanahaso kabisa kusaka shilingi. Imeshika mjini, imeshika mashinani, inashuka mabonde, inapanda milimani, wamama inabeba kwenda sokoni, watoto inabeba kwenda shuleni, wagonjwa inabeba kwenda hospitali.
Wow, DJ, DJ.
DJ Ameto.
Asante sana, Your Excellency, the Deputy President, Professor Kithure Kindiki. Tunashukuru sana, tunakupenda, tunakupenda sana, tunakupenda sana. Asante sana, asante sana pia kwa kushake mkono wa hao viongozi. They have been very instrumental. Thank you, Your Excellency, the Governor. Thank you, Madam Susan. We are happy. Asanteni sasa. Sasa tunaweza keti na thank you muno Boda Boda Power. Thank you.
Boda boda power. Nataka kusikia hiyo nguvu huyo mwanadada ametumia kama tunaelendea hivyo. Boda boda power. Iko wapi mikono boda boda power? Safi kabisa. Thank you, Your Excellency, for launching the strategic plan, Embu Boda Boda Strategic Plan of the year 2024-2027. Your Excellency, we are going to have an interlude of a bit of background music. As with your permission, DJ, give us a little background music as I'm inviting the county chaplain once again. As I'm inviting the county chaplain once again to officially dedicate the strategic plan, Your Excellency, that you have just officially launched, and the entire Boda Boda sector of Embu County in the hands of God, so that whatever they are going to do will be to glorify the name of God and also to nourish whatever the reason as to why they are doing this. Chaplain, karibu.
Bodaboda ni kazi kama zingine, nasema ukweli, nani anipinge?
Chini kwa chini, waiting for the clergy to join the reverend so that we pray as a team. Mikono mingi ya baraka coming our way. Thank you, clergy, as we make our way here.
Aya.
Basi nataka tuombe. Biblia inasema watu hupanga lakini Mungu hukamilisha. Ningependa maaskofu wawekee vitabu hizi mikono ili tukaweze kubariki mipango iliyonakiliwa katika vitabu hizi. Na tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, uhimidiwe na utukuke milele. Neno lako linasema sisi hupanga lakini wewe ukamilisha kila mpango wa mwanadamu. Mipango hii imenakiliwa na kuwekwa kwa karatasi. Ninaomba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kila mpango uliopangwa ukaweze kutimilika wakati wake ukitimia. Tunaomba ulinzi wako hasa kwa wale wote ambao watakuwa wakiendesha pikipiki kutoka eneo hili kwenda eneo lingine. Ulinzi wako ukaweze kuwa pamoja na wao. Ile mipango yote ambayo imewekwa, tunaomba Bwana ukaiwezeshe kukamilika. Bariki wale wote ambao ni viongozi na wale wote ambao they are going to implement this. Father, we pray that your grace, your favor will walk together with your people. We now dedicate this plan, strategic plan, as your servant and the prophet of the time. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, amen. Amen.
Let's appreciate the church. They have dedicated the boda boda sector in the hands of the Lord so that whatever you do will be of profit to you. Your Excellency, now we are going straight to the main part of the ceremony, and that is the speeches. Your Excellency, with your permission, fast forward, allow me to invite the CEC Youth Sports, Gender and Culture, Embu County, Madam Jane Warogi, to guide the program. Madam Jane, if you're ready. Tumpigieni makofi mazuri, akuje atuongeleshe vijana wana boda boda. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Gavana wa Embu, na itifaki zote kuzingatiwa. Kwa majina ni Jane Waroga, Waziri wa Michezo, Vijana, Jinsia, Utamaduni katika serikali ya ugatuzi ya Embu. Yangu nitasema kwa ufinyu sana. Leo hii tuko na furaha tele kama idara ya wanarika tukiweza kujumuika pamoja na wanabodaboda ambao tumetembea safari mrefu nao kupitia usaidizi wa gavana wetu. Leo hii tunaweza kuzindua strategic plan, na kati ya initiatives hizo 7 tutaweza kuona tumezindua 3. Tayari naibu wa rais ameweza kutufungulia the first sub-county office, ameweza kuzindua the system ambayo inaitwa eBRIMS, na mwishowe tutaona tukizinduliwa the cooperatives ambazo ndizo wana bodaboda watakuwa wakikopa na kulipa ili waweze kujikimu, kujiinua, kujijenga na kuimarisha maisha. Yangu, Your Excellency, Mheshimiwa Deputy President, Your Excellency the Governor, na kuahidia kwamba katika idara yangu nikiwa waziri tutaendelea kushika hii sekta mkono mpaka waweze kutimiza hizo 7 initiatives. Ya mwisho nataka kushukuru wale mawaziri wako hapa wamejumuika nami, the chief officers, directors and Embu County staff. Asanteni sana kwa kufika. Asante sana.
Makofi mazuri ya mama iko wapi tafadhali? Asante sana. Your Excellency, with your permission now, allow me to invite the Speaker of the County Assembly, who is now going to run this program. Thereafter, he'll invite the area MP where we are to guide the next part of the program. Makofi ya speaker wetu. Karibu sir.
Thank you very much. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, our good brother, Abraham Kithure Kindiki, Your Excellency, the Governor of Embu County, Governor Cecily Mbarire, all MPs present, tukiongozwa na MP wa hapa, Karemba, MCAs, mimi mwenyewe nikiwaongoza, Chief Officer, CECs wetu, Chief Officers wetu, wana bodaboda mjambo. Amjambo tena. Bodaboda power. Bodaboda power. Sasa nataka twende kwa haraka haraka. Nitaalika MCAs hapa, kila mtu akuja ajiseme, then tualike MP wetu wa hapa Runyenjes, yeye adili na MPs. Kutoka hapo tuachie gavana na yeye atualikie mgeni wetu wa heshima. MCAs tafadhali kujeni kwa haraka haraka, hata clerk kuja, tufanye haraka haraka. Hawa wanarika unajua ni watu wa mahesabu. Yes. Okay, kujeni.
Deputy President wetu Professor Kithure Kindiki, Her Excellency the Governor of Embu Cecily Mbarire, ma MPs na arĩa angĩ mũrĩ aro nĩ mbaria Kĩembu na nĩ mbaria kiugo kĩmwe tu, one word. Niĩ nĩramenya speaker tiga mbuge one word, no nginya andũ aya no nginya mbuge kiugo kĩmwe gĩkara thĩ ĩno nĩ wa mbere to time itiĩvo ndinauga andũ a bodaboda Ngai amũrathime na nĩ twakena mũno nĩ deputy president gũka gũkũ kwambĩrĩria natue. Kiu kĩngĩ ngũtiga nauga nĩ tondũ nĩ matũretere wega na nĩ twakena. Rĩu atigera borithi matuĩke ta manyata matikanyitage andũ aya makoraga mai andũ ega makĩruta wĩra wao katĩguo kwa sababu nĩguo natiga namwarĩrĩria katĩguo mũtuĩke andũ ega na tunawapenda na Mungu awabariki.
Embu oye! Boda boda oye! Kwa majina ni Jim Kauma, Clerk of the County Assembly. Asanteni.
Boda boda power. Your Excellency Maureen Kagendo Nyaga, nominated MCA. Mimi niko na ombi moja kwa wodi moja ya Runyenjes. Your Excellency, hawa vijana ndio wapate security ya kutosha wakiendesha boda. Kuna wodi ya Gaturi North iko Runyenjes constituency. Kuna post inaitwa Kivote, iko na askari na haina gari, na wakiitisha gari Runyenjes ama Manyatas ni 15 kilometers. Tungeomba hiyo post ipewe gari ndio hawa vijana wakiwa na security ya kutosha. Your Excellency, ya mwisho, hawa vijana, Your Excellency, tumeweka pesa mingi sana kwa TVET, lakini kwa rehab hakuna pesa. Kuna vijana wadogo wadogo wanaweza teka usaidizi kwa rehab Tunaomba pia pesa iwekwe kwa rehab kama vile iko kwa TVET, ndio vijana waweze kusaidika. Ya mwisho, vijana wetu wanaendelea na rules na regulations za kuendesha boda. Hawa vijana ni watu wazuri sana. Tungeomba muendelee hivyo hivyo, Your Excellency, uendelee kuwawekea pesa na usisahau ya wamama. Asante.
Your Excellency, mimi naitwa Lenny Masters, MCA kutoka Kiambere Ward. Hawa Mheshimiwa Deputy President ndio wale mahasora mlikuwa mnazunguka mkiomba kura mkisema mtasaidia. Wapewe pesa waweze kujiinua. Asanteni sana.
Your Excellency the Deputy President and all protocols observed. Boda boda power. Boda boda pesa. Boda boda power. Boda boda pesa. Si mumesikia kuna pesa tunapewa leo? For me nataka ku request through the Deputy President, helmet ni kitu muhimu sana kwa wana boda boda. Through the Ministry of Transport, juu hapa county fund zetu ni kidogo, mtuanzilishe hapa Embu na tuko na registered boda boda wapewe hizo helmet. Asanteni sana.
Boda boda power. Mimi naitwa Joseph Jeru Ing'ara, MCA wa kule Tharaka Nithi County. Mimi sina maneno mengine ya kusema kwa sababu tuko wengi, lakini hii ndio kazi tunataka, hii ndio kazi tunataka, hiyo ingine ni story za Java. Thank you so much, asante.
Boda boda power. Boda boda power. Thank you, Your Excellency. My name is Agnes Wanjiru Gakongogo. Leo tumekumbukwa, tunakumbukangwa wakati wa siasa, lakini boda boda leo tumekumbukwa kabla ya siasa. Embu, we are the pace setters. Boda boda power.
Boda boda power. Power. Mimi naitwa Mheshimiwa Augustine, mimi ndio nawakilisha walemavu. Walemavu hataweza kuendesha boda boda, lakini naomba tu Mheshimiwa Governor, angalia hao walemavu kwa sekta zingine za biashara kama kule sokoni wapewe stalls.
Boda boda power. Your Excellency, my name is Duncan Boy. I represent the Evurore Ward. Tunataka kusema this is the way to go and we support the government of the day. Tuendelee namna hiyo kusupport boda boda. Boda boda power.
Boda boda power. Boda boda power. Your Excellency, my name is Nzangi Philip, MCA for Makima Ward. Your Excellency, this is the single economic power that you can give to this country. And I request when you get back to Nairobi, kindly request, I request that when you get back to Nairobi, get some 100 million to boost this SACCO ya Embu County ili hawa watu wafanye kazi yao. Thank you so much.
Boda boda power. Naitwa Mureithi Kiura, MCA Mbeti South Ward. Msisahau kwenda kanisani Jumapili. Mungu awabariki.
Boda boda power. Boda boda power. His Excellency, mimi naitwa Frederick Mugendi, Gaturi South Ward, aka Kamwegunye. Mimi ningeambia watu wa boda boda tusikubali kuchochewa tutoke kwa serikali. Hatuwezi saidika kama hatuko kwa serikali. Ama namna gani? So tuambie President, Vice aambie President akuje, si ndio? Boda boda power. President akuje. Ah, kabisa.
Boda boda power. Boda boda power. Majina ni Jennifer Njimia, Your Excellency, nominated MCA na chama cha UDA. Kazi iendelee.
Boda boda power. Boda boda power. His Excellency, my name is Aitumo Job, MCA Mwea. Santi.
Boda boda power. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Ann Lile Jiro, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ebu Mungu abariki kazi ya mikono ya boda boda.
Asanti. Boda boda power. Boda boda power. His Excellency, mimi naitwa Julius Karori, MCA Kithimo Ward, na natoka pande ya Roa Manyata. Mimi ile kitu nitakwambia, hawa watu wanahitaji barabara mzuri, Na sisi watu wa Kithimo tunangoja rami yetu kutoka Kivwe kwenda Kithimo, kwenda Ndato, kwenda Ena, ndio hawa watu watembelee mahali mzuri. Asante sana, ubarikiwe.
Bonda bonda power. Bonda bonda power. Thank you, Your Excellency, the Deputy President, Her Excellency, the Governor, and all protocol observed. Maritwa makwa mbitagwa Susan Wairimu Nyaga kuma Kagari South Ward, na tunafurahia kwamba umekuja. Mimi ningeomba tu tushikilie serikali na tusiondoke kwa serikali. Boda boda power.
Bonda bonda power. Your Excellency, majina ni Maurice Macharia, naakilisha wodi ya Nginda na tuko hapa siku ya leo kushikilia wana bonda bonda. Asanteni sana.
Bonda bonda power. Bonda bonda power. Your Excellency, mimi naitwa Barnabas Jama, MCA kutoka Kieni South, na ile ningetaka kusema hapa kule kwetu Kieni South tunataka polling station na tulijengewa na Mheshimiwa Karemba, ni kuleta OCS pale, kazi yetu iendelee. Asante sana.
Boda boda power. Boda boda power. Kwa majina naitwa Terry Mbuchi, MCA Kieni North. Niĩ ningĩkũria tu His Excellency the Deputy President tũnyitĩrĩre andũ a boda boda na nĩgetha economy ya Kenya ĩkũre. Thank you.
Our Deputy President, Waheshimiwa na all protocols observed. Boda boda power! Embu oye! Kwa majina naitwa Mushangi Mwariama, MCA Kagaari North. Mheshimiwa Naibu wa Rais, karibu sana. Asante.
Boda boda power. Boda boda power. Mimi naitwa Mary Kavinda. Naomba tushikilie mama kwa vile mama ameongoza Kenya mzima mambo ya kushikilia, ya kuongoza wana boda boda waweke pesa mifukoni. Pesa mifukoni.
Okay, our Deputy President, Boda Boda Power. Boda Boda Power. Vai maretwa ni Paul Musagi Jiro kutoka ile Kipote, umesikia, tunaomba hiyo gari. Andu boda boda wakitoboka leo tutawasikilia. Nionyesheni kwa mkono, mtampatia kura. Nionyesheni mtapatia gavana kura. Mtapatia President na Kindiki kura. Pamoja.
Oh, thank you, Your Excellency, the Deputy President and the Governor. Boda Boda Power. Boda Boda we. Kwa majina naitwa John, mpaka mimi ndio MCA mwakilishi kutoka kule Mavuria Ward, Mbeere South. Yangu ni kidogo, ni kushukuru Your Excellency kwa hii siku ya leo na kwa kuja kusaidia boda boda wetu. Kidogo tu niseme ya kwamba tumefanya kazi mzuri na boda boda, lakini hawa ni vijana wanatoka shule kila mwaka na wengine wamesoma wako na degree, so tunawapanunulia pikipiki pia, kazi ingine ikitokea pia vijana wapewe. Kwa hayo machache, asanteni sana. Boda boda power. Thank you.
Boda boda power. Boda boda power. Your Excellency the Deputy President, jina langu ni Edwin Mureithi Njiro, the area MCA Runyenjes Central Ward. Tunashukuru sana kwa kuwa huku siku ya leo, tunafurahia yale yote ambayo tumeongea. Niĩ ningienda tu kwĩra andũ a boda boda, rĩrĩa twaĩ gũkũ andũ a Runyenjes sub county, vai kaũndũ twaugire ũhoro wa boda boda, tukiuga ũhoro wa kudunga na kube. Tulisema ni kudunga na kufanya nini? Sasa nataka niongezee, tutakuwa tunapima, tunadunga, tunabeba. Tunapima, tunadunga, tunabeba. Boda boda power. Thank you.
Yes. Asanteni sana. Thank you very much. Thank you very much. Eh? Ate wimbo. Eh?
Tembokete Runyenje na kinya ciakago narora roria ĩgũti mbonda mbonda naroria roria ĩgũti mbonda mbonda ngĩũria mũndũ ũmwe mbonda mbonda ciĩ nakũ mũndũ akĩmbĩra ĩ ithiĩre Runyenje ithiĩre Runyenje ĩ kuona Kindiki ithiĩre Runyenje oi kuona Kindiki ithiĩre Runyenje oi kuona Kindiki mũndũ ũmwe akĩmbũria ĩ nĩmenũka nakĩ tondũ naroria ĩ gũti mbonda mbonda ĩnũka magũrũ ĩnũka magũrũ menye mbonda mbonda ciĩ bata. Asante sana. The Deputy President of the Republic of Kenya, our Governor, protocol observed. My name is Newton Karis, the MCA Momenje Ward. This is my third term in Embu County Assembly. And I want to say that this is a great day today. And although we are not speaking too much today, Your Excellency, we are very, very happy people. Because this started with an allocation by the governor when she came to office. She allocated 1 million. Then after that, we did a mega harambee where we raised almost 9 million. And I believe that money is kept well. Today we are here, Your Excellency, and this is a very important occasion. Na kama vile wale wengine wamesema hapa, manake nasikia hakuna time. Tumesema mbonda mbonda ni watu wamesoma, ama namna gani? Deputy President akipata nafasi Nairobi, si hata nyinyi muandikwe? Kana ni atia? Yes, and again, the Deputy President of the Republic of Kenya, tugika kampeni ve kaundu twaugaga. Twaugaga atiriri andu metu, health insurance ni igacokua 300. Ni icokua 300 andu aya mavote kuriva insurance. Ama namna gani? Kamathie maguru mamenye mbonda ciĩ bata. Kamathie maguru kamarare ronjingi kamarare na yura.
Haya, makofi ya Karish. Asante sana Mheshimiwa Karish. Your Excellency, kabla sijapatia Leader of Majority nafasi, Your Excellency, iko kijana wetu hapa mmoja. Huyu kijana tumekuwa na yeye kwa serikali, na wakati tumekuwa na yeye kwa serikali alitusaidia sana, na leo amekuja. Na Your Excellency, huyu kijana ukirudi Nairobi, ukiona Mheshimiwa Rais, mwambie kuna Simba wa Runyenjes apangwe kazi. Mheshimiwa Simba, kuja usalimie watu.
Aya, boda boda eh. Boda boda. Nisalimieni hewani jameni, God is good and all the time. Asante sana kwa nafasi hii, our Deputy President, Professor Kindiki Kithure, His Excellency the Governor, all protocol observed. Mimi nimekuja hapa leo kwa mwaliko wa gavana wetu Mheshimiwa Cecily Mbarire. Kwanza nimshukuru kwa kunikaribisha hapa na kunialika. Gavana ndirona gatongi mbita ni undu wati ni undu wati. No thank you ni undu wa kumbita. Wakaire, mimi nilikuwa MCA wa hapa town, tunakukaribisha Mheshimiwa Kindiki Professor huku Runyenjes. Ni undu tu andu wa Runyenjes tutie thina na ndui na mundu, tutie thina na mundu. Mambo mawili tu ya bodaboda. Ya kwanza ni ambayo imesemwa na Mheshimiwa Muturi. Undu ucio ndugocwe na theru. Bodaboda kunyitagwa ovyo ovyo nicio itumite wira wa bodaboda uma. Hiyo tu pekee, Mheshimiwa Governor, ndio inafanya hii kazi ikuwe ngumu. Hata ukitaka kuinvest in bodaboda, unaona anashikwa ovyo ovyo mpaka unasema wacha hiyo kazi ikae. Kama tunataka kusaidia vijana wa bodaboda, tuhakikishe hawashikwi ovyo ovyo ovyo, ili mtu akuwe safe na akuwe na confidence na kazi yake.
Jambo la pili, watu wenye magari, aria mae ngari, accident ikitokea kidogo, mwenye ambaye anablemiwa ni mtu wa bodaboda, hata wakati mtu wa magari ako na makosa. Ningependa niombe, kama mtu mwenye umeona watu waki overtake, you don't care kuna bodaboda inakuja ama hakuna, unapita tu mpaka unamrusha kule kwa kando ya barabara. Tuheshimu vijana wa bodaboda wakiwa kule barabarani. Ya mwisho, Your Excellency, hii conversation ambayo inaendelea ya SHA, mimi ningeomba tukue na honest conversation. Tusikize tu wananchi polepole, watoe maoni yao, mahali inafaa kurekebishwa irekebishwe, Kenya iende nini? Iende mbele, isikae ni kama ati kuna mambo mingi. Wao wana shida, ikipunguzwa kidogo 300 hivi, Kadishi amesema mambo imekuwa nini? So there's no big problem, ni conversation tu, watu waongee, waelezewe inaenda namna hii na mambo inakuwa sawa. Finally, Your Excellency, to the Deputy President, to the Deputy President, mimi na your son Mugambi, we are the product of the youth. Wakati the Ministry of Youth Affairs came, it empowered most of us, na ndio tuko hivyo tuko. Mimi ningekuomba kwa sababu hii ya mambo ya Gen Zs, ukirudi kule kwa ofisi, and advise the president to create a ministry purely for the young people, Ministry of Youth Affairs. Alafu mrudishe ile tulikuwa tunaita kazi kwa vijana, ili wale vijana ambao wana bodaboda wataajiriwa kupanda miti, hii kazi kidogo kidogo waweze peka mfukoni. It's a very good program na I would really ask you irudishwe. Asante and God bless you.
Thank you. Thank you, Mheshimiwa DS. Your Excellency, the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, Her Excellency, the Governor of Embu County, Honorable Cecily Mbarire, wajumbe wa bunge, wajumbe wa bunge la kaunti ya Embu, wana bodaboda power, power. Mimi nina mambo mawili tu ningependa kusema siku hii ya leo, kwa sababu leo sio siku yetu, ni siku ya Deputy President. Wakati tulikuwa tunafanya campaign 2022, tulikuwa na mkutano ya wanabodaboda pale Talent Academy, na tukawa na ingine hapa Mwenendega. Ni kweli si kweli? Na maombi ambaye tuliomba wakati huo, Your Excellency, nimeona kama imefika leo, kwa sababu hawa bodaboda, Your Excellency, hakuna mwenye ako na zaidi ya watoto wawili, na ule ako na watoto watatu amebarikiwa na Mungu sana. Na ni sababu hii, Your Excellency, hawezi pata nafasi ya kupata mtoto wa tatu kwa sababu wa kwanza ni wa miaka 5 na wa pili ni wa miaka 2. Kwa hivyo kwenda kwa bendi sita aweke curtain aweze kupata watatu imekuwa ni shinda. Lakini siku hii ya leo, maombi tuliyoomba siku hiyo, naona kama imefika, kwa sababu leo tutakuwa na sacco ambaye governor na serikali ambaye imeongozwa na William Samoei Ruto imetusaidia tuanze sacco zetu, itazaa matunda. Na ili sasa wakati mtapewa hizo pesa za kuanzisha hizo SACCOs, msitunze vizuri. Mwana bodaboda ambaye ametoka Nanyuki ametuambia ako na bedroom tatu saa hii. Tungelipenda hata nyinyi at least muwe na bedroom mbili, nigetha karimi aria bakirira ukavota kuthie kujenga taifa na uria wingi wigite aba bengi. Niguo kana tiguo andu etu? Kwa hivyo sisi kama tumetimisha ahadi yetu ambaye tuliwapea na gavana, na mimi nilikuwa na gavana alikuwa, tumewaletea mpaka deputy president aweze kuinua hii kiti, kwa sababu sasa tukifanya namna hiyo, president mwenyewe wakati tutamuhitaji hapa akuje, ili sasa awamu wa pili tutakuwa na pesa mingi ya kutosha, na ili ahadi tuliahadi ya mwana bodaboda na mama mboga na kila mtu ambaye hustler wa kawaida, serikali ile tuliwaahidia muone inawafanyia kazi. Ni kweli ama si kweli? Ya mwisho, na nikienda kukaa chini, msikize msiposikiza, hatuwezi pata kitu yoyote kama tuko nje ya serikali. Nie ndungimbira nthie kwa Wamunyoro ati nigetha nthie kuria Ngacaria thirikari ĩtarĩ vo, ndigĩte thirikari ĩrĩa ĩvo. Nĩguo? Watu wanapenda kitu ni mpaka wakae kwa nini? Ni wangapi wana support serikali hapa ili tuweze kupata maendeleo? Nataka tuinue vizuri ili Daktari Profesa Kindiki akitoka hapa aende ambie president tunamtaka hapa atuletee ya na bodaboda na ya mama mboga ili tuweze kuinuka mbele. Wambagi wanasema hivyo. Mungu awabariki sana na watendee mema. Asante sana. Thank you.
Thank you very much, the Leader of Majority. Your Excellency, I now want to welcome the area Member of Parliament. Lakini kabla sijamwalika Mheshimiwa Karemba, Your Excellency, the Governor, mimi nataka kushukuru. Na nataka vile vile kushukuru serikali yako. Nishukuru CECs wako wakiongozwa na Jane Waroga. Nishukuru chief officers wako wakiongozwa na Kasheri. Nishukuru directors wako wakiongozwa na Rehema kwa kufanikisha mpango huu wa Bodaboda Summit, na tuone ya kwamba bodaboda Kenya wameweza kuheshimiwa. Hii heshima ambayo umetwika wana bodaboda leo, Kenya yetu leo itaanza kuheshimu wanabodaboda, waheshimu biashara ya bodaboda, bodaboda waheshimiwe mpaka barabarani, vile mwenzangu hapa amesema. Na sisi kama County Assembly tumekupatia support yote ya kifedha, ya sheria, ya policy, na tutaendelea kukupatia support tuhakikishe ya kwamba wanabodaboda na sekta ya bodaboda imeweza kwenda mbele. Huyu Patrick ambaye amezungumza hapa kutoka Nanyuki, Laikipia, mimi wakati nilikuwa director wa trade Laikipia County, Governor Irungu alinipatia hii kazi ya Nabosa. Vile umesikia Patrick akisema hapa mambo ya Kajiado, Kitengela, tulienda na wao. Tulianza hii Nabosa mimi nikiwa director wa trade kule Laikipia. Na nafurahi ya kwamba Nabosa imeweza kushika kasi na hata hawa wetu wataweza kushika kasi. Ya mwisho, Your Excellency the Deputy President, umesikia kwamba hawa bodaboda wamesoma, ni watu wako na certificates, ni watu wako na madiploma, ni watu wako na madegree, wengine wako na masters. Your Excellency sir, kwa niaba ya hawa bodaboda wetu wa Embu, hivi karibuni serikali inaenda recruitment ya polisi, na katika kule ndani ya polisi hawa bodaboda wako ndani. Naomba hivi kwa niaba ya hawa bodaboda, wakati recruitment itakuja hapa Embu, kati ya ile percentage ya wapolisi ambao watachukuliwa, hawa bodaboda waweze kupatiana 30% yao waende kule warekrutiwa kuwe polisi. Na wakifanya hivyo tutakuwa tunashukuru kwa sababu bodaboda yetu itakuwa inaenda mbele. Kwa hayo mengi na machache.